Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Manara TV, kwa mara nyingine tena karibu katika kipindi chako pendwa kabisa, si kingine bali ni Zilizojiri. Na siku hii ya leo tumefanya replacement kidogo, bwana David akiwa katika majukumu mengine ya hapa hapa ofisini. Jina langu ni Pablo Almas nikiwa na Abdul Mkeyenge kwenye Zilizojiri, na siku hii ya leo kuna stori nyingi sana ambazo zimeshika sana vichwa vya habari siku ya jana. Moja kwa moja Abdul Mkeyenge, tuanze na stori ya timu yetu ya taifa. Tumeweza kuona wameweza kuzitaja zile timu ambazo zitakuwa zinaenda kushiriki, na umetuvalia uzi lakini unacheka unacheka sana
Tumepangwa kundi E, ni katika kutafuta nafasi ya kushiriki fainali za kombe la dunia 2026.
za kombe la dunia. Hapo Amani atakuwa kashaoa hapa ndugu yetu.
Wewe mwenyewe pia utakomewa. Kwenye kundi letu hii tuna Morocco, tuna Zambia, tuna Congo, tuko Tanzania wenyewe, tuko Niger na Eritrea.
Ni kweli. Eritrea.
Na kila kundi linatakiwa zipite timu hizi.
Mbili.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa uzoefu wangu hapa mpaka sasa hivi Morocco ameshaenda.
Hapo ni kwa uzoefu.
Kwa uzoefu wangu Morocco ameshaenda. Kwa hiyo natakiwa itafuta timu nyingine, itafuta timu nyingine ya kuungana na Morocco.
Morocco,
Ndio katika timu tano zilizobakia kuna sisi, kuna Zambia, kuna Congo, Niger na Eritrea.
Zambia, Eritrea.
Nafasi ni ngumu, unajua. Kusema haiwezekani katika mpira hilo neno halipo.
Ni kweli.
Lakini neno ngumu ama finyu, hayo maneno yapo. Tunapitia kipindi kigumu, lakini mimi nina ushauri. Twende kuzicheza mechi hizi, kwanza tutoe nafasi kubwa kwa kizazi kipya ya timu ya taifa. Yaani kina Benny Stark wanatakiwa waanze kuaminiwa, wakina Morris Abraham wanapaswa kuanza kuaminiwa, kina Kevin wanapaswa kuaminiwa, wakina Nashoni wanapaswa kuaminiwa.
Yaani vijana vijana wote.
Tutoe namba kubwa ya wachezaji vijana. Kwa sababu kuna mechi mkienda kucheza Pablo, mnasema hii tunaenda kushindana.
Ni kweli.
Mimi siamini kama tunaenda kushindana.
Yaani unaona kama nafasi kwa Taifa Stars ni finyu sana.
Ni finyu, ni finyu, finyu. Kitu ambacho ni kizuri, tunapata michezo 10 hapa. Ugenini mitano, nyumbani mitano. Kwa hiyo tunapaswa kuijenga Stars yetu mpya kupitia hizi mechi. Lakini kama tutaenda katika mechi hizi bado tena tuna timu ile ile ambayo ipo kichwani. Mimi binafsi siungi mkono. Wanatakiwa wawepo namba kubwa wachezaji vijana, tuanze kuwapa uzoefu. Kwa sababu hawa tunaona leo kina Mbwana, kina Emidi, kina Simoni nao waliaminiwa. Na uzuri sasa hivi Pablo unafahamu tuna namba kubwa ya wachezaji ambao ni vijana na wako wanaofanya vizuri ndani, lakini pia wako wanafanya vizuri nje.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio wakati wao tunapaswa kuaminisha ili hawa wakishacheza mechi hizi 10 ukiwaleta katika mechi za kutafuta nafasi ya kufuzu mataifa ya Afrika, kipo ambacho wanaweza kukupa.
Habari nyingine ambayo kidogo imeitikisa nchi kama sikosei ni Clatous Chota Chama siku ya jana. Katika kila peji ya wanahabari yako binafsi, nimeweza pia kupita katika peji ya David Felician pale. Chama kuna sitomfahamu ambazo zinaendelea hivi sasa na zinahusishwa amesalia nchini kwa sababu anatarajia kujiunga na wananchi. Kuna ukweli wote ndani ya stories?
Shida moja, watu sijui hawasomi ama wamesahau.
Ndio.
Chama bado ana mkataba mwaka mmoja na Simba. Kwa hiyo nadhani timu yoyote inamtaka Chama haipaswi kuishia kuongea na Chama peke yake.
Ndio.
Inapaswa pia iwafuate Simba. Bwana, sisi tunamtaka mchezaji wenu. Okay, taratibu zipoje? Mnapewa taratibu, buyout clause yake mtapewa, bwana Chama buyout clause yake ni kiasi hiki, mnalipa. Shida ni moja, kilicholeta vitu vyote hivi ni kwa nini Simba amesafiri halafu Chama kabakia ndani.
Lakini katika ujumbe Chama aliacha ujumbe pale siku ya jana. Na huo ndo unaashiria kama vile Chama na yeye
Naye Chama naye sasa hivi anaishi katika sehemu ambayo sisi tunaishi. Sio umeelewa?
Ndio.
Yaani Chama naye anaishi katika sehemu ambayo na sisi tunaishi.
Naye anataka kuzungumziwa. Na kwa sababu ukitazama kama juzi alianza kuzungumziwa bosi mwenyewe, uliona the way alivyo tweet. Nini kitokea kesho yake akaibuka CEO wa zamani, unajua. Jana tukaona hivyo kama hivyo Chama. Kwa hiyo mimi naamini, sio naamini, mimi najua Chama bado ana mkataba mwaka huu mmoja na Simba.
Mmoja.
Kwa hiyo kama timu inamtaka inapaswa kwenda kuonana na Simba na kuulizia taratibu. Kama akikubaliana, why not, labda asiondoke.
Luis Jose Miquissone is back again.
Is back.
Na tumeona pia kwenye baadhi ya tweets zake amesema it's been a while, imekuwa muda kidogo kabla hajarejea. Unadhani kuna ukweli wowote kwa Luis Jose Miquissone kurejea Simba? Hilo la kwanza. Na impact gani hasa ambayo anaweza kuisaidia Simba kuelekea katika mashindano ya kimataifa pamoja na ligi msimu huu unaokaribia kwanza?
Kurejea jambo moja, lakini tuulizane Pablo,
Ndio.
Luis Jose Miquissone anakuja na hiyo quality?
Ni kama Kisinda alivyoondoka Yanga na kurejea.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwangu mimi Konde Boy kurudi ni taarifa nzuri kwa mshabiki wa Simba, kwa sababu ni mtu ambaye kipo alichokifanya kabla hajaondoka. Unajua? Na mwana Simba yote leo ikiwa bwana Miquissone is back, matarajio yanakuwa ni makubwa.
Ni makubwa sana.
Lakini ni Miquissone huyo? Yaani ni Miquissone yule ambaye aliondoka ndo Miquissone yule ambaye anarudi? Kwa sababu anaweza akaondoka Miquissone, alafu inawezekana akarudi akarudi jina la Miquissone.
Yanga amekuwa na bahati ama tuseme na sajili bora sana kutoka nchi ya DRC Congo. Siku ya jana ameweza kumtangaza Maxi Nzengeli, DC Motema Pembe kule. Unadhani kitu gani hasa scouting au uongozi wa Young Africans huwa wana mahusiano?
Mahusiano, mahusiano, mahusiano. Yanga tayari wameshatengeneza mahusiano mazuri dhidi ya wachezaji wa taifa la Kongo, na haianzi leo kina Mayele, kina Bangala, sijui kina Shabani Juma, kina Jesus de Capello, haianzi leo. Nyuma nyuma nyuma. Na miongoni mwa watu ambao ni mastaa wakubwa sana Kongo na Afrika kwa ujumla ni Shaban Nonda Papi. Aliwahi kupita hapa Yanga. Kiko alichokifanya na hata safari yake kuelekea hata katika mafanikio alianzia hapa. Huyo ni Shaban Nonda Papi. Alikuja kuna mtu mmoja Mkorogo zamani, alikaa anakaa kwetu Moscow. Yuko mtu mwingine Banza Shikala ambaye sasa hivi ni pastor.
Ndio.
Yuko Tegeta. Wapo wakina Aimeru Kunku, wakina Pierre Mukandi Rakendi, Laurent Kabanda,
Ndio.
wako Wakongo wengi.
Wengi sana ambao.
Umeelewa? Kwa hiyo leo hii mimi nikisikia Yanga wanaenda kumsajili mchezaji kutoka Kongo sishtuki. Na hata mchezaji kutoka Kongo akiambiwa anatakiwa na Yanga bado hajioni kama yeye atakuja hapa atakuwa mgeni, kwa sababu tayari akija hapa ataambiwa Mpiana hapa kuna mtu anaitwa Shaban Nonda Papi. Shaban Nonda tulicheza, alikuwa hapa, tukatoka hapa tukaenda kucheza mechi dhidi ya Vaal Professional Afrika Kusini, kutokea pale
Lakini Abdul Mkeyenge, kuna vitu vingine ambavyo watu wanajiuliza.
maneno
Simba alikuwa anahusishwa na golikipa wa Kibrazil na tumeona katika kambi ambayo inaendelea kule Uturuki, golikipa aliyokuwepo ni Al Salim na yule mwingine.
Feruzi Teru.
Imekuwaje mpaka sasa hivi na tumesikia kama ameshakata matumaini ya kuwa naye? Na tunavyojua Aishi Manula bado ana muda mrefu kidogo, takriban miezi mitatu nje.
Tangu dirisha lifunguliwe ndio kwanza kuna wiki mbili Pablo. Dirisha linaenda mwezi mzima. Unajua kuna wiki mbili zimebaki. Mimi naamini Simba atasajili kipa. Kutokea nchi gani, atakuja lini, atasaini miaka mingapi, atakuwa mzungu, atakuwa Mswahili, atakuwa mnani, I don't know. Lakini kitu ninachojua Simba watasajili kipa. Yaani hiyo ninajua Simba watasajili kipa.
Kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanaonekana katika klabu ya Azam kuanzia kambini kwao, aina ya mazoezi, na tumeweza kusikia jana kupitia television ya Azam kwamba mazoezi hayo yamewajenga kwa kiasi kikubwa sana. Ni kama vile Coach Dabo amekuja na systematic mpya kabisa. Unaiona Azam ya aina gani kuelekea msimu huu, kuanzia usajili wao wachezaji kama Sila, Faisal Salum, na hii pia ni mara ya kwanza kwa mshambuliaji wa Azam Abdul Suleiman Sopu kujumuika na timu Pre-season mara nyingi amekuwa katika majukumu ya kimataifa. Unaipa asilimia ngapi na nafasi ipi Azam FC kuelekea msimu ujao?
Kiufupi tu, mimi sitazami katika engo ya Azam. Mimi naangalia ligi yote. Msimu ujao tunaenda kuona ligi ngumu kwa sababu watu wamejipanga. Yaani kila timu kwa uwezo wake yenyewe imejipanga. Watazame Mashujaa waliopanda daraja wamebadilisha benchi lao la ufundi, wamemtoa Meja Abduli Mingange, wamemleta Mohamed Baresi. Watazame KMC ambao Julio na mwenzake Musa Mbaya, Ali Adamu na Pawasa walienda kuwanusuru.
Ndio.
Nao pia wametimua benchi la ufundi, wamemleta Abdul Hamidi yule Amorini kutoka kwa Azam. Unaweza ukaona alkadhalika Yanga wana benchi jipya la ufundi, wana Gamondi na msaidizi wake Sambodi Diao kutoka Senegali.
Kutoka Senegal.
Kwa hiyo kwangu mimi sitazami katika engo ya Azam, natazama katika picha kubwa. Shehe, timu nyingi zimejipanga.
Tumalize na ujumbe kwa TFF. Oktoba 20 African League Tanzania kwa mara ya kwanza.
Ni Oktoba ama Agosti?
Ni August au ni Oktoba? Ni Oktoba bwana. Oktoba 20 mashindano yanaanza rasmi katika ardhi ya Kitanzania. Kuanzia viwanja vyetu, miundombinu, system nzima, tulistahili kuendesha haya mashindano, faida na hasara ambazo tunaweza tukazipata, kipi hasa uongozi kuanzia TFF uweze kufanya?
Mimi natazama zaidi katika engo ya faida kwa sababu mashindano hayafanyiki hapa. Unajua?
Ndio.
Yaani kuwa mashindano yanafanyika hapa, timu zote labda zinakuja hapa da. Alafu labda zitagawanywa, kuna timu ambazo zinakuja Zanzibar kwenye uwanja Amani au Mao Zedong, labda timu nyingine zingebaki Dar kwa ajili ya kucheza katika uwanja wa Chamazi ama uwanja Uhuru ama uwanja Benjamin Mkapa. Angalau ningekuwa na hiyo itakuwaje? Lakini haya ni mashindano ambayo ni kama unavyoona labda wanavyokuja La Ahly, wanakuja na Simba wanaondoka, wanakuja TP Mazembe wanaondoka, Simba naye ataenda huko. Kwa hiyo mimi naona zaidi katika engo ya faida ambayo naona
Lakini ni kama vile amesema Simba atahost mashindano.
Simba Toast, hapana.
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 Itakuwa kama CAF Champions League na okay.
Ni kama CAF Champions League, mnakuwa nyumbani mnacheza na nyinyi mmeenda ugenini mpaka mashindano yanaisha. Kwa hiyo mimi naamini na anapokuja mashindano mechi za kimataifa haishi kabisa kwa TFF peke yake, lakini katika hadi level ya serikali ambayo serikali yetu imejipanga kupokea wageni, na tunajua Tanzania jana tumekuwa nchi ya 7 kwa ukarimu, 17 ni duniani ama Afrika?
Ndio. 17. Ndio. Duniani.
Duniani.
Ndio.
Unaweza kuona kitu gani ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo Tanzania ni shwari, atakaye na aje.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, tumefikia tamati katika kipindi cha Zilizojiri. Mimi ni Pablo Almas nikiwa na Abdul Mkeyenge, mzee wa ngumi jiwe, na hayo ndiyo yaliyojiri siku hii ya leo. Hatuna la ziada, endelea kufuatilia mambo mengine katika channel ya Manara TV. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe YouTube channel ya Manara TV na kutufollow kupitia Instagram page ya Manara TV. Bye bye, mpaka wakati mwingine.